La Yesu Kristo, ule uzima ukajae ndani yako. Baba, naomba kwa ajili pia mawasiliano haya, kila mmoja akasikie vizuri kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Bwana asifiwe sana. Kama tulivyozungumza kuanzia wiki iliyopita kwamba tupo kwenye mwezi wa ibada au majira ya pili ambayo ni majira ya ibada, na pia tukaambiana kabisa kwamba tuwe tunafunga Jumatano na Jumamosi. Kwa naamini kabisa mmefunga. Kila mtu unajua mwenyewe moyoni mwako umefunga au hujafunga, lakini huu mwezi nataka uwe serious. Haleluya, kwa sababu ni mwezi wa ibada. Hebu tuendelee basi na lile somo ambalo tumelianza leo, tuingie sehemu ya pili. Tuliangalia majira kuanzia majira ya kwanza mpaka ya saba. Leo hebu tuingie sehemu ya pili. Somo linaitwa Nyakati na Majira ya Uumbaji na Matengenezo. Sehemu ya pili, nyakati na majira ya uumbaji na matengenezo. Sehemu ya pili tunaangalia saa na majira ya uponyaji. Saa yako wewe na majira yako wewe ya kupona. Kila mmoja yuko mahali hapa anahitaji uponyaji. Kuna mtu kabisa mahali hapa hahitaji kupona mwili, ni hali yake ya uchumi inaumwa, uchumi unaumwa, anahitaji kupona uchumi. Mwingine sio uchumi, mwingine ni ndoa, ndoa inaumwa, ina shida, inatakiwa ipone. Mwingine sio ndoa, ni familia, kwa watoto pale kuna shida. Mwingine sio huko, labda na kesi mahakamani anataka ashinde. Kote huko ni uponyaji, lakini huu uponyaji una majira yake na una saa yake. Sasa leo nitakwambia vitu gani ukiviona kabisa utajua kwamba sasa hapa nimepona au hapa nakwenda kupona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu cha kwanza ambacho kinaweza kukuambia wewe, kukujulisha kwamba huu ni wakati wako wa kupona au hii ni saa yako ya kupona, unaangalia majira. Katika nini? Kuna stori moja ya mtu mmoja namfahamu kwenye Biblia, anaitwa Adam, anaitwa na Hawa. Mungu akamuumba Adam vizuri, akaumba na Hawa vizuri, lakini Bwana akawatafutia mahali pa kuishi, akatengeneza bustani, alafu akawachukua akawaweka pale. Kwa hiyo maisha ya Adamu na Hawa yalikuwa waishi katika ile bustani ya Edeni. Kwa hiyo tafsiri ya Edeni maana yake ni uwepo wa Mungu kwa nani? Kwa Adamu na Hawa. Kwa Adamu na Hawa. Kwa hiyo baada ya Adamu na Hawa sasa na wenyewe kupewa yale masharti kwamba muishi katika uwepo huu, lakini mti huu msile, mkila mti huu hakika mtakufa. Wakaenda wakala ule mti, Mungu akawaotoa katika ile bustani. Ndio pale shida zikaanzia hapo, kufa kukaanzia hapo. Hawa akaongezewa uchungu, Adamu akaambiwa utakula kwa jasho, wakalaaniwa. Haleluya! Kwa lugha rahisi sana, maisha magumu yote unayojua, yote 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 yote, kuna mahali huyu mtu amekosea. Narudia tena, ukiona tu una hali ngumu ya uchumi, huwezi kushika pesa, hali yako ni ngumu sana, ujue kabisa kuna mahali umekosea. Umekosea wapi? Kwenye uwepo, presence, kwenye uwepo. Uwepo wa Mungu umekuondoka, sasa unatembea mwenyewe. Mungu ulishamwacha, kwa sababu ukiwa na Mungu huwezi kuwa na hali ngumu ya uchumi, huwezi kuwa na hali ngumu ya ndoa, huwezi kuwa mchungaji mwenye hali ngumu. Kama unayo ujue kabisa haupo na uwepo wa Mungu. Uwepo umeondoka. Kwa nini umeondoka? Una mahali ulikosea. Kwa hiyo usiangane na kuomba, navunja nguvu za giza, we pepo ulionishika. Huyo pepo ameingia kwa sababu kuna mahali umekosea, ukafungua mlango akaingia. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo kumbe, ili tufanikiwe sisi tupokee uponyaji, cha kwanza kabisa cha kushughulikia, Shughulikia uwepo wa Mungu uwe nao. Usilinde pesa. Usilinde hela. Usilinde biashara. Linda uwepo wa Mungu. Usimlinde mke wako au mume au watoto. Linda uwepo wa Mungu kwa mume wako. Linda uwepo wa Mungu kwa mtoto wako. Linda uwepo wa Mungu kwa mume wako. Usimlinde yeye. Mlindie ule uwepo. Maana huyu mke wako, mume wako au hiyo biashara inafanikiwa kwa sababu ina nini? Ina uwepo wa Mungu. Adamu na Hawa walipokosea, ule uwepo ukaondoka. Ndio maana wakaanza kuishi maisha ya shida. Narudia tena, mnisikilize watu wa audio, wa video, watu wa YouTube, wote mnisikilize. Maisha yana formula, maisha yana kanuni. Kanuni ukizikosea tu unaingia kwenye hali ngumu. Narudia tena, kuna lugha pia za mtaani za uongo uongo za kudanganyana katika mambo ya mahusiano, kwamba mapenzi hayana formula. Yana formula. Zikosee uone, inaamka chuki, unaamka uchungu, unaamka stresi, inaamka kofi linaamka. Huyu mume hajawahi hata siku moja kupiga, lakini ghafla kofi limeamka, paa limekuja. Kwa nini? Formula ya mapenzi umeikosea, formula ya ndoa umeikosea. Narudia tena, kila kitu kina formula yake. Mungu hajawahi kuumba chochote bila formula, bila kanuni, hajawahi. Hata pia uchumi, huwa nawaambia watu wanataka kushika fedha, kuna principle ya uchumi ya utoaji. Upi? Zaka. Toa zaka, zaka kamili, mahali sahihi, matumizi ya pesa. Manne hayo. Huombi sana, maisha yananyooka. Husali sana, maisha inaenda. Kwa nini? Formula. Nenda angalia watu wote ambao wana hali ngumu ya uchumi, cheki kwenye zaka pale pana shida. Aidha anatoa lakini hatoi kamili, au tena anatoa kabisa zaka kamili lakini anapotoa wapi? Au tena kabisa anatoa zaka iliyo kamili mahali sahihi, njoo matumizi yake ya fedha. Kama ni mwanaume labda anahonga au anapata fedha anaenda kuwafunga watu, kakosoa kidogo, anafungua kesi mahakamani, anamfunga mtu. Mungu anamfungia uchumi, usishike hela, maana mimi nakupa fedha ili ukafanya yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Hata pia utumishi wa Mungu, nahitaji Stephen Jacob niwe na nguvu za Mungu, kuna formula. Bwana asifiwe sana. Kwa kitu cha kulinda kwenye maisha yako nini? Uwepo. Nanisikia vizuri? Nanielewa vizuri? Unataka kufanikiwa, tafuta uwepo wa Mungu. Sasa uwepo wa Mungu ziko aina kama saba za uwepo wa Mungu. Okay. Aina ya kwanza ya uwepo wa Mungu ni uwepo wa viumbe vya Mungu. Sawa sawa, eh? Kuna uwepo wa kwanza ni uwepo wa viumbe vya nani? Vya Mungu. Wewe ni kiumbe cha Mungu. Sawa sawa, eh? Malaika pia ni viumbe vya Mungu. Katika viumbe kuna viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa mfano, viumbe ambavyo havionekani ni malaika. Sawa sawa, eh? Lakini hawa malaika ni watumishi wa nani? Kuna malaika watumishi wa nani? Wa shetani. Kuna malaika watumishi wa Mungu, lakini pia kuna watu watumishi wa Mungu. Kuna watu watumishi wa shetani. Sasa kwa hiyo napotafuta uwepo wa Mungu, natakiwa nitafute watu ambao watumishi wa nani? Wa Mungu. Sawa sawa, eh? Malaika ambao nani? Watumishi wa Mungu. Ndio maana shetani hajawahi hata siku moja akamleta mtu kwako eti akuinue. Haijawahi kutokea na haitatokea. Ukiona shetani amekupa mtu wake, unajua huyo mtu amekuja kuharibu, kuchinja na kuua. Mnisikilize vizuri, mnisikie vizuri kule kwenye mtandao, kwenye video na hapa audio, wote msikie vizuri. Shetani hajawahi kukuletea rafiki au mtu akawa rafiki yako eti aje akushike mkono. Amekuja kukuumiza, amekuja uangamie.
Hajawahi kuletea mtaji kwamba huyu mtu anakuja akupe mtaji, alafu na ibilisi, alafu hapana, huo mtaji umekuja ili ufe. Ndio maana lazima uaudit, uangalie watu uliokuwa nao, ni Mungu amewaleta au shetani. Maana kama ni Mungu watakuja wamfanyie kazi Mungu kwako. Nisikie vizuri, sisi ni mwili wa Kristo, sawa sawa, eh? Kuna mtu ni mkono, sawa, mwingine ni mguu, mwingine ni kichwa. Huu mwili wa Kristo, kila kiungo kinafanya kazi ili kufaidiana, kupeana nini? Faida, sawa sawa, eh? Shetani hawezi kuleta mtu ili eti katika huu mwili wa Kristo aujenge. Anakuja uharibu. Ndio maana kabisa, angalia watu uliokuwa nao, umekaa nao mwaka mzima. Je, wamekuwa sehemu yako ya kupiga hatua? Kama hakuna, piga chini wote. Piga chini wote, usiangalie sura. Usiangalie huyu ni nani, sijui huyu ni baba, huyu ni mama. Wakati mwingine pia Ibilisi pia anaweza akatumia baba yako mzazi, kwa sababu si baba yako, si unamwamini, lakini yeye sio mtumishi wa Mungu. Kababa kalevi, kana kunywa pombe, kana matusi, kaasherati, alafu anakuja anakuelekeza, anakwambia nini huyo? Mtumishi wa shetani, lakini kwenye mwili baba yako. Ni mtumishi wa Ibilisi, lakini kwenye mwili mama yako. Anakuelekeza, unajua nani kama mama? Kauli zenu hizo. Kauli zenu hizo. Heshimu baba yako na mama yako. Ni kweli, nani? Naelewa. Ni amri kabisa ya Mungu imesema, Wasesi, waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Ni mtumishi wa nani? Ni baba yako, lakini anamtumikia nani? Anaweza kweli ukamtii kwenye shauri lake, lakini la giza ukapotea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata kama ni ushauri umekuja, upime kwanza. Watu wenye akili, akishauriwa na mtu yoyote haendi tu kama mjinga. Anapima kwa kutumia nini? Maandiko, Biblia. Amesema mzee hapa amenishauri, sawa, nachukua ushauri wake kwenye Biblia, pa unatokaje? Nikiona unakuja kiibilisi ibilisi na uacha kwa hekima tu, hatugombani, hatupigani, kwa hekima na uacha. Kwa nini? Najua hapa ni ibilisi amemtumia huyu. Naelewa? Yaani nyinyi mnaanguka, wanaoangusha mko nao, mmetia mfukoni. Ndugu yangu wa damu damu huyu, lakini nikupe, anakufunza damu kila siku. Piga hatua. Unaye hapa anakufunza tu, mama yangu huyu, baba yangu huyu, mama mdogo wangu huyu, unajua huyu nimemwachia ziwa, wazigua hao. Nimemwachia ziwa huyu. Baada ya nini ananifuata? Hakuna cha ziwa wala maziwa. Kama ni mtumishi wa Ibilisi aende huko na maziwa yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana jamii za Kiafrika hazipigi hatua. Nenda angalia Wakristo hawa leo. Wakristo watakuwa wao wana nguvu, lakini angalia wamekumbatia wakina nani? Angalia waliowashikilia. Wameshika takataka. Lakini kigezo ndugu, baba, mama, rafiki, kiongozi wangu huyu nimeanza naye mbali sana. Mimi siangalii tumeanzia wapi. Ukianza tu shetani na kuachia hapo hapo. Yaani mimi siangalii tumetoka wapi. Mtumishi Ojohe, tumetoka mbali sana, ni kweli, lakini umeanza ushetani, umeanza mapepo, umeanza majini, umeanza ukuzimu. Stop kwanza. Ondoa ukuzimu, tuendelee. Kwa nini? Na safari yangu kwenda wapi? Uzimani. Na safari yangu kwenda wapi? Mbinguni. Ila mwenzangu umeamua kushika mapepo, kwa hiyo endelea na mapepo yako. Hey, naelewa vizuri eh? Uwepo, presence, uwepo. Mnapewa uwepo wa ibilisi lakini eti hamuutoi. Kuna ndugu mmoja kabisa, kabla hajaingia kwenye ndoa, nikamwambia, wewe hapa hamna mwenza hapa. Tatizo hili acha. Hakunisikia. Akajifanya kwamba yeye ni tajiri wa mapendo, anajua kupenda, kwamba eti amekufa ameoza. Akamwambia utaoza vizuri, ingia, utaoza vizuri.
Akaingia kweli. Sasa hivi je, anacheza miziki yote. Anacheza reggae huko kwenye ndoa. Anacheza dancehall. Anapiga bongo flava huko, anacheza miziki yote. Lakini nilimwambia usiingie. Huyu mtu sio utumishi wake, huyu sio. Akaingia. Mtumishi ndo akamwambia, sikiliza, uliingia mwenyewe, pambana mwenyewe. Nilikuambia kabla hujaingia. Haleluya. Kuna mwingine juzi hapa nimetoka kuvunja ndoa yake hivi hivi. Juzi hapa. Kwa nini? Nikamwambia kabisa, sikiliza, sikiliza wewe mama, hapa hamna mwanaume hapa, hamna. Ni kweli umekaa naye miaka mingi, lakini ambacho kinatokea mwisho wa uhai wa huyu baba, atakuja apate gonjwa la mwisho, alafu ile gonjwa litakuja likufilisi mali zako zote. Mtauza kila kitu kulipia ugonjwa wake huu. Cha kufanya, kwa sababu yeye amechagua njia hii, mwache aende, mkatie nini line hapa. Amemtii, ameokoka. Amemtii, ameokoka. Na alivyoanza tu kukata ile cheni, maisha yake yameanza kunyoka, kunyoka, yanaenda, yanaenda. Kwa nini? Amekata cheni. Kuna watu kata cheni, kata kamba. Yaani kuna watu kata kamba nao, kata. Sepa, nenda mbele. Using'ang'anie. Hujazaliwa na mtu duniani. Na kauli zenu, tumezaliwa wote. Hujazaliwa na mtu, umezaliwa mwenyewe. Utaondoka mwenyewe. Sasa unakufa, haufi na mtu, unakufa mwenyewe. Haufi na mimi. Haufi na mchungaji hapa. Unajua nitakufa naye, ufi na mimi, nakufa mwenyewe. Haleluya. Naongea kauli ngumu ili mnielewe. Kauli ngumu tata ili muelewe. Ufi na mtu. Mimi nimeoa kabisa mke wangu yule pale, amekaa pale. Saa ya kufa anakufa mwenyewe, nakufa mwenyewe. Na mwanangu yuko hapa. Saa ya kuondoka anaondoka mwenyewe na mimi mwenyewe. Mimi nitakufanya namsaidia tu. Mwanangu ishi vizuri, ishi hivi, ishi vile. Basi hatima yake atajua mwenyewe. Mbinguni anaingia mwenyewe, si ndio? Kuna watu kabisa mtaenda motoni kuzimu kwa sababu ya waume zenu na wake zenu. Kwa nini hamna elimu ya utambuzi kwamba nyie ni mwili mmoja lakini sio roho moja? Hamna ile elimu kwamba nyie ni mwili mmoja. Ni kweli, kwa sababu ya tendo la ndoa. Ndio maana nyie mnakuwa mwili huu mmoja, lakini spirituality tofauti tofauti. Ni watu wenye nguvu mbili tofauti. Haleluya. Bwana sana. Ndio maana hata kwa mwenza wako kuna sehemu ya kuingia, alafu umwachie sehemu yake. Yaani usiingie full. Kwa mfano, mimi na mke wangu hapo. Sio eti mimi ni mtumishi basi naingia kwenye maisha yake yote. Hapana, kuna sehemu namwachia kwamba hii ni sehemu yako. Tembea vizuri uende mbinguni. Tembea vibaya uende motoni. Namsaidia, ni mke wangu, namsaidia wife, sikia, tembea hivi, tembea hivi, hivi. Lakini hapa maamuzi ni ya kwako. Haleluya. Uwepo, presence, uwepo. Una uwepo gani wewe? Una watu gani? Sasa nimewafundisha pia kuhusu habari ya majira, si ndio? Kuna wakati sasa ambao uwepo wa Mungu unashuka. Huo wakati ukifika, shughulika. Okay. Naongea vizuri mnielewe. Sio kila muda ni wa kuomba. Naelewa vizuri eh? Sio kila saa kuomba tu, mkadanganywa na wazee wa zamani kwamba Yesu aliomba masaa 16. Sio kweli. Mimi mwenyewe hicho kitu nimekijua tu muda sio mrefu. Sio kweli, alikuwa na masaa yake ya kuomba. Kwa nini? Masaa yale kuna aina za malaika ndio wanashuka. Kwa mfano, kuna malaika anaitwa yule wa habari, malaika wa habari Gabrieli. Gabrieli, malaika ambaye anakuja kuchukua habari yako alafu apeleke mbinguni. Yaani yule kama messenger, mtu wa habari, mwandishi wa habari anakuja anachukua anapeleka. Sasa malaika huyu huwa anakuja majira ya pili. Niliwaambia majira ya pili ni majira ya nini? Ya ibada. Unajuaje?
Kwenye Mwanzo pale 1 ukiangalia mstari wa 6 kuna maji ya juu, maji ya chini. Nisikie vizuri hapa ili muelewe. Anasema na roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa maji. Sawa sawa eh? Hapa anayeongea sio mimi, ni Biblia inaposema kwamba roho wa Mungu unampata kwenye maji. Wapi? Juu ya uso wa maji. Alafu kwenye Yohana 4:25 anasema hivi, waabuduo halisi inawapasa kuabudu katika roho na kweli. Roho yuko wapi? Kwenye maji. Maji yako wapi? Siku ya pili. Kwa hiyo kumbe kuna majira ambayo nikiomba malaika ndio wameshuka. Okay, unajuaje? Kwa mfano saa 1, okay. Saa yetu hii ina masaa 12. Saa ya Mungu ina mangapi? Masaa 7. Chukua 12 gawanya kwa ngapi? Kwa 7. Utagundua hivi kwamba saa moja ya Mungu unaongezea hapo kama masaa kama saa moja hivi na point. Naomba mtu azuiliwe. Sawa sawa eh? Okay. Dakika ziko ngapi? 60 eh? Si ndio eh? Dakika za Mungu ni 70. Inakwenda hivyo. Kwa hiyo kumbe nataka niombe maombi yangu yaende mbinguni. Siombi majira ya kwanza, siombi saa 1. Sawa sawa eh? Siombi saa 2, naomba saa ngapi? Saa 4, saa 5. Maana ni majira ya ibada. Saa ile ndio naomba kupeleka nini? Habari. Na saa ngapi? Saa 9. Naelewa vizuri eh? Ndio maana watu wanaoomba kwa masaa hayo, habari lazima ziende mbinguni, lazima zifike. Kwa nini? Ni majira ya ibada. Yapi? Saa ngapi? Katika saa za kibinadamu unachukua mara saa 1 ni kama saa 2, saa 3 hivi. Yaani ukiplus ile kama saa moja kama dakika kama 50 hivi, ukiongezea pale hivi. Kwa hiyo ni almost kama saa 2. Kwa saa 1 hii hapa kwenye Biblia ni saa ngapi? Jumlisha saa 2, saa 3, si ndio? Saa 2 maana yake ni saa 4 au saa 5, si ndio? Kwa hiyo nataka kufanya maombi kuomba Mungu anibariki. Muda wangu wa kuomba saa 4. Naelewa vizuri eh? Kwa nini saa 4 ndio kuna uwepo wa Mungu, wa malaika mfanyaje? Umeshuka huko duniani kupokea habari. Kama nani, kama Makonda ambapo alikuwa anafanya, anataka mkutano alafu naongeza zile kero zenu zile, naongeza zile kero. Kwa Mungu masaa hayo sasa ndio ya kupokea kero, kupokea hoja, na saa 9 ndio saa 9 jioni. Na hivyo hivyo tena saa 4 usiku, saa 5 na saa 9 usiku. Watu wanaoombea hapo lazima watoboe. Yesu anaingia kuomba saa 9 usiku. Yesu anakufa saa 9, saa 6 mchana. Saa ngapi? Saa 9 mchana. Saa 6 ndo walimchukua eh? Saa 6 ndo walimchukua kamtesa. Saa 9, umeona eh? Muda wa ibada. Anafanya sala. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alafu ameenda huyo. Muda gani? Wa ibada. Kwa nini? Yeye ni Bwana wa ibada. Kwa hiyo hawezi kufa tu saa yoyote. Anafia kwenye ibada. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo watu wenye akili za kimungu hatuombiombi tu. Tunaomba kwa nini? Kwa akili. Ipi? Majira, saa na majira ya uponyaji. Yapi? Yapi? Saa 4, 5, 9, 10. Haleluya. Haya nayowaambia mimi nimeyafanyia mazoezi na imekuwa. Nilikuwa na kuna jambo fulani hivi ambalo nilikuwa nataka nilifanye. Nilikuwa na hali mbaya sana ya kifedha sana. Nikamwambia, ewe Roho wa mbinguni, malaika wangu unayetembea na mimi, hebu niambie niombeje? Ndio ikaja instruction, kaomba saa hizi, saa hizi. Wife anajua mida hiyo nishaamka, nashughulika, naomba hicho kitu. Naomba, navuta. Navuta. Ala, Wiki mbili mbele imekuwa. Wiki mbili mbele imekuwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa, mpaka leo hii hapa, na mambo yangu ya kuombea. Muda wangu unajua navizia tu saa 4 5 naingia maombi. Kwa nini? Ni muda ambao uwepo wa Mungu, malaika Gabrieli wameshuka duniani, wanasikiliza hoja. Nani wanazungumza muda huo? Kuna maombi, okay, ile 1 mpaka 7 itakwambia uombee nini. Sawa sawa eh? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ili uweze kupona, uwepo. Kuna watu ukiwa nao tu maisha yamenyooka. Hawa watu siwaache. Nisikilize hapa watu wote, watu wote. Usije ukajidanganya kwamba umetoboa mwenyewe. Hujatoboa mwenyewe. Kuna mtu ana upako wako wa uchumi. Kuna mtu akiwa tu rafiki wa mke wako, ndoa imesimama. Na kabisa wewe kama baba ng'ang'ania, mwambie huyu kaa naye sana, huyu kaa naye. Kwa nini? Kumbe huyu akiwa rafiki na mke wangu, amani iko ndani. Kuna watu wakiwa rafiki na mume wako, kaombea sana, ambia Bwana muambatanishe vizuri na yeye. Kwa nini? Huyo ndio amani yako kule nyumbani. Siku huyu rafiki akamwacha mume wako, karaha zinaingia huko, fujo zinaingia huko. Watu tunaojua kuambatana, tunajua kuna watu hata waweje unao tu. Kwa nini? Hawa watu wana nguvu zako, wana upako wako wa kufanikiwa, uachi. Umewashikilia tu, mmeambatana. Kuna watumishi ukiwa nao tu, unasikia shida zinaondoka. Siku ukiwaacha tu, matatizo yaje yamerudi. Huyo mtumishi wala hata kuombei, ile tu umekaa naye hivi, kuna nguvu zinahama kwake zinaingia kwako, unafanikiwa tu. Unaelewa vizuri eh? Alafu kutembea na mwenye hekima huwa na nini? Kwa roho ndio hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuombee, tushirike uwepo. Uwepo unaojua mbaya, unaojua usioujua, Bwana uondoe. Bwana aondoe. Bwana akuondolee uwepo mbaya. Bwana afute, afute, aondoe. Hebu nimalizie jambo la mwisho, jambo la pili, alafu mengine nafikiri nitaongea Jumamosi. Jambo la pili ambalo pia litakusaidia kujua saa na majira mahusiano. Saa na majira ya wewe kupona mahusiano ya nani? Yako na Mungu. Nguvu za Mungu zinakaa kwenye mahusiano. Nanisikia vizuri eh? Unaelewa vizuri eh? Nguvu za Mungu zinakaa kwenye relation, mahusiano yako wewe na Mungu. Ndio nguvu ziko hapo. Mungu anawasaidia watu wenye mahusiano na yeye. Shetani pia anawasaidia watu wake ambao wana nini? Wana mahusiano. Narudia tena mara ya mwisho, mnisikilize na mnielewe. Nguvu za Mungu zinaingia ndani yako kwa sababu wewe una mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Nguvu za Mungu kwako zinaondoka kwa sababu mahusiano yako na Mungu yameharibika. Kwa hiyo cha kutunza cha pili kwenye maisha yako, tunza mahusiano. Kwenye engo ipi ya mahusiano? Ipi? Ya imani. Kama Mungu amekuamini kwenye madogo, endelea pale pale kwa kuwa mwaminifu. Kama Mungu amekuamini kwenye ndoa, endelea kuwa hapo hapo. Kwa nini? Nguvu ya Mungu itashuka. Kwa sababu nguvu ya Mungu haimuingii mtu kwa maombi. Nyinyi si mdanganywa? Mimi ndo nawaambia leo sasa. Ingekuwa ni hivyo, kila mtu angekuwa naye nguvu ya Mungu. Naambiwa kule haya, nenda kwa lugha, sema asante, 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 asante. Mmedanganywa, haiwagi hivyo. Eti mtu akisema asante Yesu mara nyingi akikosea ndio anafanyaje? Anaenda kwa lugha. Uongo. Wakasema mwadanganya. Na yeye pia alikuwa anajifunza lugha. Unapewa mwenyewe, tena kwa ndoto wakati mwingine au kwa ufunuo.
Msione hapo mimi nasema mandori ya maka hizo nimezipewa, kwamba ukiwa unaombea ugonjwa tamka maneno haya, mandori ya maka saporo, hizo nimezipewa, sio awe uongo. Haleluya. Meingizwa mjini, meingizwa mjini, meingizwa kwa morombo. Nyama ya mbuzi, mkala mbuzi na miguu yake na manyoya. Watu wanakula nyama, nyinyi mnakula kwato. Haleluya. Bwana sana. Kwa hiyo Mungu anakufundisha. Kwa nini? Mna nini? Mna mahusiano. Kwenye engo ipi? Ya imani. Tafuta Mungu akuamini. Nguvu ya Mungu inaingia kwa mtu kwa tabia zake, kwa mwenendo wake, anapata nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa mfano, mfano wangu mimi binafsi hapa, kuna vitu Mungu ameniongezea. Nafikiri hata na nyinyi pia mtaona au mmeshaanza kuona, si ndio? Vilianzia wapi? Mungu aliniambia kitu kimoja tu, usile nyama. Nakumbuka? Nakumbuka mpaka leo ina namna gani? Miezi kama 6, si ndio? Tangu tarehe 5 mwezi wa pili mpaka leo hii. Si ndio? Haya, angalia baada ya miezi mitatu mbele na leo nikoje? Kuna vitu vyaje vimebadilika. Sio kwa maombi. Bwana nipe nguvu zako, nijaze nguvu. Tabia. Jenga tabia ya kutokula samaki. Maana okay, niache huko. Yaani mimi nataka upako. Bwana ananiambia hivi, ili nikupe upako huu, fanya hiki kitu hapa. Nguvu zikaja, malaika wakaja, sio kuomba. Jamani, hebu tuongee lugha ya kawaida. Kuomba maana yake nini? Kuongea na Mungu ili weje? Upokee haja yako, si ndio? Hasa je, Mungu ili akupe hiyo haja ni maombi tena hapo? Sio maombi. Ni nini? Matendo, si ndio? Yaani tuko hapa tunaomba sio kwa ajili ya nguvu za Mungu. Tunaelewa vizuri eh? Tunaomba ili Mungu atuponye. Sawa? Mungu anapokujibu sasa anakwambia hivi, kafanye hiki. Kile kitu pale kile ukafanya, ndio nguvu za Mungu zinashuka. Okay, niwasaidie. Ukisikia nguvu za Mungu zimeshuka, ujue ni malaika wameshuka wako hapo. Ndio maana pia kuna jinsi unasikia kama wewe unasisimka fulani hivi. Unasikia hivi. Kwa nini? Saa hiyo ndio wameshuka wako hapo sasa. Huwaone kwa macho tu haya ya nyama, lakini wako hapo, una sense. Sasa hawa wakija kazi yao hii moja tu, kulazimisha iliyokataa iwe. Ambao kabisa wameweka majeshi na mapepo kwamba huyu mtu asishike hela, wale wakija sasa wanafukuza, wanapigana kwamba lazima Joshua ashike milioni, lazima Joshua ashike milioni 10, lazima yani Elia hapa awe tajiri. Wanalazimisha, wanaforce. Kwa nini? Wewe uliomba ukaambiwa sasa ni hivi, kaa hapa ili sisi tushughulike. Wewe kaa pale pale sasa. Si mnanielewa lakini ninachoongea? Haleluya. Kufanikiwa ni kukaa kwenye nafasi nani? Ya Mungu. Ipi? Ya mahusiano. Bwana asifiwe sana. Mimi katika vitu ambavyo sana navilinda, cha kwanza ni uwepo, cha pili mahusiano. Kila siku naambia Mungu, Bwana niambie nifanye nini, niagize, niagize Bwana, nataka nikuone wewe, niuone uso wako kwenye maisha yangu, niambie nifanye nini. Najua akiniambia tu fanya hiki, naenda spidi kufanya. Kwa hiyo najua nikifanya hiki hapo ndo nafanyaje, nafunguliwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wale ambao nilikuwa nao miaka ya nyuma 2016 wakati naanza huduma wanajua, na leo wanajua. Sio rahisi hivyo. Sasa hivi hapa napigiwa simu kwa siku za watu wanahitaji msaada, hazipungui 30, ni simu tu hivi, kuongea tu, kuongea tu. Wewe unafikiri hao watu imekuwaje?
Mbona mwanzo wasipige? Wapige leo. Kwa nini? Malaika yuko huko anawagusa, amewafungia mlango, msiende kwa wachawi. Ameondoa means, mtafuteni huyu mtu. Huko YouTube sio kwamba niko mwenyewe huko, si tuko wengi. Kwa nini unakuja hapa tena tena? Kwa kuamini. Kwa nini? Malaika ameenda wapi? Huko, amewafungia mlango, hamna kwenda wapi? Kwa wachawi, hakuna, funga mlango. Mbona hata pia mtaa huwa nauombea sana. Kwa nini? Nafunga milango. Uchawi wa mtaa usifanye kazi, nafunga milango. Ndio maana pia hawa wachawi tukikutana wananichukia kweli, yani hawanipendi, wananikazia. Mimi sinawajua. Kwa nini? Nawafungia milango, bloku. Na mara nyingi nikiwa hapa ndo eneo langu la kujidai na kuwatandika vizuri ili waumie roho. Waumie roho. Roho zijikute vizuri. Kwa nini? Nafunga milango kwamba kazi zao zifanikiwe. Hawawezi kunipenda. Hata wewe hapo umekaa hapa unaombea wachawi, hawakupendi. Na wenyewe pia watakutafuta tu, wanakupendea tu. Ngoja siku wajichanganye huyu tumbamize. Sasa na wewe usijichanganye. Usijichanganye na wewe. Watakuwazia mabaya. Huyu usiku utalala, utaota ndoto, utawaona wote jinsi wanavyokuwazia. Nikamwona mzee, haleluya. Bwana asifiwe sana. Mahusiano yako na Mungu. Mungu akikupenda hata kubali uangamie. Mungu akikupenda hata kubali wachawi wakuchezee, hata kubali. Kwa nini? Wewe na Mungu mko vizuri. Usimuuzi Mungu. Usimkasirishe Mungu. Bwana asifiwe sana. Naomba usimame. Simame tuingie kwenye maombi sasa. Tuombe kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukashuke kwako. Uwepo wa Ibilisi ukuachie, uondoke, ukuachie. Funga macho yako vizuri. Sema, E Yesu, naomba uwepo wako ushuke kwangu kwenye maisha yangu. E Yesu, naomba uwepo wako kwenye maisha yangu, nikuone wewe, nitembee na wewe. E Yesu, nipe watu wako, nipe watumishi wako, nitembee nao, wanishike mkono, wanisaidie. Sema, E Yesu, fungua macho ya watumishi wako ulionipa ili waone, wanisaidie. Sema, ninaondoa uwepo wa shetani kwenye maisha yangu, ninauondoa kwa jina la Yesu. Ninaondoa uwepo wa masikini, uwepo wa magonjwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba, omba sasa, omba kila mmoja, omba, omba, omba. Fukuza uwepo wa shetani, fukuza, fukuza, fukuza kwenye ndoa yako, kwenye familia, kwenye uchumi, fukuza, fukuza kila mmoja, omba kila mmoja, kila mmoja, uombe, uombe. Omba kila mmoja, omba kila mmoja, usikae kimya, omba, fukuza, fukuza, fukuza. Ninaondoa uwepo wa shetani, uwepo wa shetani katika fedha zangu, katika uchumi wangu, katika afya yangu, juu ya kanisa hili. Naondoa uwepo wa shetani katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaondoa, naondoa, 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 naondoa huo uwepo wa shetani, nauondoa, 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 nauondoa uwepo wa magonjwa, uwepo wa mauti, uwepo wa vifo, uwepo wa hasara. Ninaondoa, naondoa, naondoa, naondoa uwepo wa maanguko, naondoa, naondoa, naondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana wa mbinguni, nipe uwepo wako, nipe uwepo wako, uwepo wa watu wako Bwana, nipe, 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 nipe uwepo wa watu wako ambao Bwana watafanya kazi yako. Bwana, Omba kila mmoja, omba, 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 usikae kimya. Kila mmoja uombe, omba, jiombee uwepo, jiombee uwepo. Bwana akupe mali zake, wala sio za ibilisi. Bwana akupe pesa yake, akufungulie milango ya fedha kwa njia zake, kwa uwepo wake. Rapapasika yanto yandarabasika, kwa damu ya Yesu Kristo. Omba kila mmoja, usikae kimya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema, ninakata mahusiano yangu na shetani aliyoniwekea pasipo kujua. Hayo mahusiano ninayavunja kwa damu ya Yesu. Mahusiano ya umasikini na ufukara kwa maisha yangu ninaondoa kwa jina la Yesu. Sema, nakata nyororo walizonifunga katika fedha, katika afya, katika ibada. Hizo kamba, hizo nyororo nazikata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo mahusiano ninayakata kwa damu ya Yesu. Hebu omba, kata, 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 kata. Jiondoe, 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 jiondoe kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Jiondoe, jiondoe. Ninajiondoa, ninajiondoa kwenye mamlaka ya giza. Najiondoa, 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 najiondoa kwenye mamlaka ya giza. Najiondoa, najiondoa kwenye mahusiano na watu wa shetani. Najiondoa huko kwa damu ya Yesu Kristo. Ninajiondoa, najiondoa, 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 najiondoa. Hizo kamba ambazo umefunga fedha zangu, umefunga uchumi wangu, wamefunga. Ya manuri ya ndarabasika rabakasanto ya ndarabasika. Jiondoa, jiondoe, jiondoe, jiondoe. Omba, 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 jiondoe. Ombea mwenza wako, ombea watoto wako, ombea wazazi wako, waombee, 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 waombee watu wako pia, ombea watu wako pia. Rapapapapa yantarabasika, kwa damu ya Yesu ninajiondoa kwenye mahusiano ya kuzimu. Naondoa watoto wangu, naondoa mke wangu, naondoa wazazi wangu, naliondoa kanisa na kila mmoja wa huduma ya Kristo hapa Arusha na kule mikoani, na waondoa kwenye mikono ya shetani katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna kuhusiana na shetani, hakuna kuhusiana na ibilisi, hakuna kuhusiana na mapepo, hakuna kuhusiana na majini, hakuna kuhusiana. Nakataa kuhusiana, nakataa kuhusiana na mapepo, nakataa kuhusiana na wachawi, nakataa, nakataa na kuondoa katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ninakomboa familia yangu, ninakomboa uchumi wangu, ninakomboa fedha zangu, ninakomboa uchumi wangu kwenye mikono ya shetani. Funga macho yako, funga macho yako vizuri. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, nakuja kwako sasa. Bwana Yesu, naomba sasa kwa ajili ya kanisa hili hapa Arusha na kule mikoani. Baba, naomba sasa kwa ajili yao. Baba, naomba kwa ajili ya kule Kibara, kwa ajili ya kule Himo, kwa ajili ya kule Buza, kwa ajili ya Iringa. Baba, naomba kwa ajili ya watu wote wa YouTube, kwa ajili ya watu wote wa hapa kwenye audio. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, na kata kamba ambazo zimewafunga, na kata hizo kamba, kamba ambazo zimewafunga, kamba za umasikini, kamba za magomvi ya ndoa, kamba za ulevi, kamba za uchawi ambazo zimewafunga, kamba za hasara, kamba za kuwa mwisho, za kuwa mkia. Na kata kamba hizo kwa damu ya Yesu. Hakuna kuwa masikini kwenye madhabahu hii, hakuna ufukara kwenye hii madhabahu, hakuna kuanguka karabasika yantarabasika, hakuna magonjwa kwenye hii madhabahu, hakuna, hakuna, hakuna mtu kuumwa wala kuanguka wala vifo wala mauti, hakuna, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Shika moyo wako vizuri. Karabasika. Baba, naomba kwa ajili ya moyo wa huyu mama, kwa ajili ya moyo wa huyu kijana, kwa ajili ya moyo wa huyu mtumishi, kwa ajili ya moyo wa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Baba, naomba kwa ukomboe moyo wake sasa kwa damu yako ile ambayo ulimwaga pale msalabani. Baba, ukamkomboe. Baba, ukamkomboe. Baba, ukamkomboe Katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ukombozi, roho ya ukombozi iingie ndani yako. Ukombozi wa damu ya Yesu, ukombozi wa nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia leo, kuanzia leo ninajiweka kwenye mahusiano na Mungu. Sema kuanzia sasa mahusiano yangu ya uchumi wangu ninayaweka mbele za Mungu. Bwana, naomba utembee nami, naomba uniinue kwa jina la Yesu. Amen. Naomba pia leo tutaomba kwa ajili ya nchi yetu hii. Na pia naomba niongee vizuri hapa Arusha, na pia watu wa mtandao kule wanisikie. Kila mmoja mnisikie. Polisi kile ni chombo cha usalama. Sawa sawa eh? Kuna vyombo vya ulinzi na usalama. Majeshi yale DW na JKT wote wale na polisi, vile ni vyombo. Sawa eh? Ukisikia chombo, maana yake chombo hakina akili, kinatumiwa. Hiki ni chombo cha sadaka. Sawa eh? Kimeletwa hapa mbele. Kuna mtu afanyaje? Amekileta. Sawa sawa. Matukio ambayo tunayaona huko yanatokea na kabisa, kila mtu anajua, sawa ambacho kinafanyika. Watu msije mkaanza kuchukia jeshi la polisi wala kuchukia jeshi lenu la nchi. Msije mkaanza kujenga chuki. Wao hawana akili, yaani hawafanyi kwa akili zao, wanatumiwa. Kwa hiyo haya ambayo wanayafanya ni oda zile zimetoka, sawa sawa eh? Wa kushughulikia ni yule anayempa oda. Nataka Watanzania tuelewe hili. Watanzania mnisikilize na hili mnielewe. Ibilisi anataka atengeneze civil war, vita ya wenyewe kwa wenyewe, ya raia na jeshi. Jeshi halina shida, wanaotumia jeshi. Ndio maana ukiangalia wakati wa Kikwete na Magufuli ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wanatumiwa. Wakija viongozi hawa, kuna jinsi watawatumia. Nisikilize vizuri. Hiki kikapu ni chombo na uwezo nikatumia vibaya, si ndio? Kwa sababu ni chombo. Sasa ukipata kiongozi ambaye hajui maadili ya kutumia majeshi, lazima atumie vibaya. Sasa raia wanaweza wakaingia kwenye ugomvi na polisi, wakati kumbe na wenyewe wana oda. Na mojawapo kati ya amri za kijeshi, sheria ya kijeshi, ukizikiuka wanafanyaje? Wanakuua. Naelewa vizuri eh? Kama mlikuwa mjue leo, mojawapo kati ya sheria za polisi hawa na majeshi, wakisaliti amri ya mkubwa wanauawa. Kwa hiyo ili wao wasiuawe, inabidi wakatekeleze walichoambiwa. Sisi watu wa Mungu sasa tusishughulike na nini? Na jeshi. Sawa eh? Tushughulike na hawa viongozi. Hawa watu wa oda, maana hatuwajui, si ndio eh? Narudia tena, narudia tena, narudia tena, msije mkaletea maneno ya hovyo hovyo hapa. Siwajui, siwajui, ila hawa ambao sasa wanafanya vibaya kwa haya majeshi, Bwana akasema nao. Tunashusha mmoja baada ya mwingine. Bwana akatete na wao. Naomba usimame. Nataka uombe itoke moyoni. Mmeona yule baba kule walivyomuua. Mmeona? Vaa viatu baba yako yule, ungejisikiaje? Yule ni baba wa mtu. Baba wa mtu yule. Kuna huyu anaitwa Chaula, ni mtoto wa mtu. Vaa viatu, ni mwanao saa hiyo, ungekuwa una hali gani wewe? Vaa viatu, vaa viatu, vaa viatu. Ni mtoto wako huyo sasa hivi ndo amechukuliwa. Una hali gani? Nataka uombe kwa moyo. Hawa watoa oda, hawa watoa oda hawa wote, Bwana ashughulike nao.
Bwana asiwaache, haijalishi ni nani, haijalishi ni nani. Bwana ashughulike na wao, Bwana ashughulike na wao. Hebu omba kila mmoja kwa moyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba sasa kwa ajili ya hawa watu wa oda, hawa watu wa maelekezo, hawa ambao wanaharibu nchi. Baba sema nao, Baba sema nao, Baba sema nao, Baba ukuje mkono wako, Baba shughulika nao, shughulika nao hawa watu wa oda, hawa wanaotoa oda za kuharibu nchi. Baba shuka, shuka Tanzania, shuka, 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 shuka. Baba shuka, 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 shuka. Hawa wanaotoa oda za watu kuuawa, Baba shuka, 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 shuka. Baba shuka. Hawa wanaotoa oda za watu kutekwa, Bwana shuka. Omba, omba, omba kwa moyo, omba, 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 maana huwezi kujua labda kesho ni mume wako, maana huwezi kujua kesho akawa ni mke wako, huwezi kujua kesho akawa baba yako, huwezi kujua. Bwana ashughulike nao. Ramando rianda rabaka santo yamanto rianda rabasika manto riando rianda rabasika rapapapasaya yando rianda rabasika rapando rianda rabasika yanda rabasaya maka santo yanda rabasika mando yaka papabasika yanda rabasika. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninawavuruga rapako kando yanda rabasika, ninawaangusha, ninawaangusha kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Baba, naomba sasa upanga wako ukashuke, upanga wako ukatoa kuwili, ukashuke, huu ukashuke. Ninaushusha huu upanga kwa moto wa Roho Mtakatifu, naushusha huu upanga kwa watoa oda wote, nashusha upanga Ramando rianda rabasika, tarehe ya 11 ya mwezi huu wa 9, nashusha upanga, nashusha upanga ukateremke sasa, ukakate na kuondoa katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Naomba ushike sadaka yako vizuri. Kama ni zaka, basi naomba uweke kwenye bahasha. Na wale pia ambao umetoa zaka zenu hapa, mkono wako mmoja vile vile unafanya, mkono wa kulia unaukunja ngumi kama tayari umetoa. Lakini kama una mkononi, shika na mkono wa kulia. Mkono wa kulia ni mkono wa utendaji. Uchumi ni utendaji. Kwa tunaombea matendo wote, hata pia wale ambao mnaniangalia kwenye mtandao kule, umeachilia zaka katika madhabahu hii, mkono wako wa kulia unanyosha juu hivi. Kama unayo hapo, shika na mkono wa kulia. Kama ni simu yako ishike, ambayo ndio ina zaka yako, alafu nitaomba. Haleluya. Sadaka ya kawaida shika na mkono wa kushoto tu, kushoto huu, alafu funga macho yako nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya watu wako kwenye audio, kwenye video hapa Arusha, watu ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube ambao ni watu wako umeunganisha mahali hapa. Baba, naomba kwa ajili ya uchumi wao, Bwana usiwaache, Bwana ukawainue. Baba, usiwaache, usiwaache. Wao wamesema ya kwamba wakujaribu kwa njia hiyo, nao utawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata wakose mahali pa kuweka. Baba, wamwagie baraka. Na saa hii ya leo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninaamuru sasa baraka kwako zimwagike. Naamuru sasa ukashike mafungu ya pesa, makundi ya pesa ukashike, ukashike mali. Naamuru sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa uaminifu wako wa utoaji wa zaka, naamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya huyu ambaye ameshika shukurani yake, ameshika dhabihu yake na mkono wake wa kushoto wa roho, Bwana pia ukamfungulie akuone wewe sasa, ili na yeye Baba ukampe hatua katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba pia kwa ajili ya watu wote ambao wale siku ya leo hawakuwa na hazina, Bwana Yesu, Bwana Yesu ukafungue mioyo yao na ukafanyia wepesi ili wakuone wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai.
Pokea nguvu ya Mungu, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa katika uchumi, funguka, funguka, funguka katika afya, familia, ndoa, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen.